Nini ambacho nataka kuacha? Nini ambacho ninataka kuzidishiwa, na hasa kutia bidii ili niweze kupata. Na pengine tukiangalia katika yale mambo ambayo tunamwahidi Mwenyezi Mungu ya kwamba haya ndiyo nitakayoyaacha, na naomba kwamba uweze kunidumisha katika haya mengine ambayo nilijaribu niwezavyo, na pengine nikafaulu licha ya kwamba sio 100%. Kuna huyu kijana alipigia babake simu siku kama ya leo, akamwambia, baba, ningependa kukutakia mwaka mpya mwenye baraka na fanaka zake Mungu Mwenyezi, lakini licha ya kwamba nakutakia haya, nini ambacho umeamua unataka kufanya mwaka ujao? Na akasema kwamba mwaka ujao nimeahidi Mungu ya kwamba sitakasirisha mama yako. Akasikia akaona mama ukasirishwa na tu vitu, na kwa hivyo babake, kwa sababu ameamua hatamkasirisha mama yake, basi ni kumaanisha kwamba ameamua. Akapigia pia mamake, akamwambia, nawe mama, nini ambacho umeahidi Mungu? Na mama akasema, nimemwahidi Mungu ya kwamba nitalinda ahadi hizo ambazo baba yako ametoa ili aweze kuzitimiza zote. Unaweza ukaangalia ubinafsi ambao ulikuwa na mama yake ni kulinda ya mzee, lakini hasemi kile ambacho atafanya. Sisi tuko hapa tukitoa hata sisi ahadi zetu. Pengine kuna yule ambaye leo anasema nikiruka tu huu mwaka mimi pombe nimemalizana nayo. Unajua watu ni wazuri, na nimwambia hata yule mzee alikuwa na nia nzuri ya kuacha pombe, na basi akaanza kuvunja vunja chupa za pombe ambazo zilikuwa kwa nyumba yake. Bahati nzuri ama mbaya, akapata moja haikuwa imefunguliwa, akaitazama na akaiweka kando kwanza. Baadaye akaendelea kuvunja zile zingine ambazo hazikuwa na chochote, na baada ya kumaliza kuvunja zile ambazo hazikuwa na chochote, akachukua hii moja akaitazama tena. Baadaye wale ambao wanajua kuzibariki wanajua venye huwa zinafanywa, aliwekelea tu kwa mkono vizuri. Wewe unajua vizuri sana, sikuwa na fujo na wewe, mimi nilikuwa na fujo na hizi ambazo hazina chochote. Hilo baadaye aliitisha tu opener, akatafuta opener akafungua na akaanza kumimina kwa mdomo, na akasema, oh my God, hii ndio ninaacha. Let me procrastinate until 2025. So the attitude of procrastination begins tonight. Na hivyo hata wale ambao pengine wameamua mimi kutoka leo sigara hapana. Unajua kuna wengine nimewaona hata wakati ambapo pengine wanakuona unapitia na kwao na amegundua huyu ni father anakuja, anaizima hata ile iweke kwa mfuko ikiwa imewaka. Mbona uungue? Si uendelee tu, nani atakuuliza? Si maisha ni yako, mimi ni wapi nakujia? Endelea vuta mpaka siku yenye utatosheka. Na ndio wakute ya kwamba mara nyingi tunataka kufanya mambo ili tuweze kuwafurahisha watu na sio kumfurahisha yule ambaye ametuumba na anayeendelea kufadhili haya maisha. Ndipo mwisho wa yote tutakapoiaga dunia hii tuweze kuunganishwa naye katika maisha ya uzima wa milele.